Asanteni sana kwa wale wote ambao wamepata nafasi tena ya kunitazama siku ya leo. Leo sina mambo mengi ya kuwaambia, ya kuwahimiza, mbali ni kutia tu bidii kukuambia kwamba unaona hiyo nafasi ambayo umepata, unaona hapo mahali penye unaishi, kuna mwenye alijaribu hapo mahali na akashindwa, akaachana na mahali, kuishi hapo mahali. Unaona hiyo kazi yenye uko nayo tu ndogo hiyo ambayo unajaribu hiyo, unajaribu na umeipata na unaidharau. Kuna mwenye alianza, kuna mwenye alikuwa hapo mahali, hakika hiyo kazi ilimshinda. Unaona wewe mgonjwa ambaye uko hospitali, hicho kitanda ambacho umelalia tu hicho kitanda, kuna mwenye alilazwa hapo ndani katika hicho kitanda akapoteza maisha yake. Lakini wewe Mungu amekupenda, umelala katika hicho kitanda na kuna mwenye alikuwa amelala hapo akaaga dunia. Lakini wewe kwa ajili ya nafasi yako unataka kukata tamaa. Nimekuja kukuambia usikate tamaa. Nimekuja kukuambia usimsahau Mwenyezi Mungu. Safari bado. Unaona huyo mtoto mwenye unashinda tu ukisema ai, sijui huyu mtoto nilimzaa wa nini. Kuna mwenye analia saa hii anatamani mtoto, anatamani mtoto. Ndoa yake hakika inataka kusambaratika kwa sababu ya mtoto. Kuna mama mahali analia anatamani mtoto. Kuna baba mahali anatamani mtoto. Ako na mali lakini ana mtu wa kuachia mali yake. Na wewe mwenye uko tu na mali, hiyo mali uko nayo. Kuna mwenye alijaribu hiyo kutafuta hiyo mali hadi uzee wake, lakini hakufanikiwa. Hiyo mali ambayo uko nayo hiyo, kumbuka Mwenyezi Mungu kwa kile kidogo ambacho uko nacho. Usimsahau Mwenyezi Mungu. God still love you. Na bado uko na chance. Usiseme ati oh, it's late. No. You still have the chance. Kwa Mungu hakunanga wakati na sana dakika. Ile wakati ambao utamkumbuka ya kwamba yeye ndiye amebeba maisha yako, hiyo wakati ndio Mungu naye atachukulia hapo nafasi ya kuanza kuachilia zile vitu ambazo zinakuangamiza, zile vitu ambazo zinakurudisha nyuma. Chukua nafasi yako, kumbuka kile ambacho unafanya, hicho ambacho uko nacho na kile ambacho unafanya. Kuna mwenye alijaribu lakini hakufaulu. Mungu amekupatia nafasi, my brother, my sister. Na kwa saa ingine nikiwaelezea, hata nikishoot video zangu, si wote wanafurahianga, lakini nimekuja kukuambia God love you. Usikate tamaa kwa hicho kidogo ambacho unapata. Usikate tamaa kwa hiyo kidogo ambayo uko nacho. Mkumbuke Mungu. Mkumbuke Mwenyezi Mungu. Nakwambia maisha ni magumu. Najua kuna mambo wanga nawafundisha hapa kwa media, lakini si wote wanafurahianga. Mtu akienda kusikiliza naongelea kwa kile kitu ambacho kinamkwaza, hata hataki kuendelea kusikiliza. Lakini mimi nakuja kukuambia safari bado. Na ingekuwa mali ya dunia hii inaweza tu protect, inaweza linda maisha yetu, akina Kibaki hawangeenda, Raila Amolo Odinga angekufa. Umeona venye Raila matanga yake imekuwa? Amekuwa na watu, umati wa watu pale kwa boma yake, umati wa watu pale Kasarani. Lakini njia ni Yesu, njia ni Mungu. Na ingekuwa watu wanaweza andamana na Mungu akuhurumie, akurudishe, hakika Raila Amolo Odinga angerudishwa. Lakini wapi? Tafuta Yesu. Yesu ndiyo njia. Wewe mwenye unanichukia, mimi sina chuki na wewe. Mimi nakutakia tu mema. Natamani utoke katika njia za magonjwa, utoke katika njia za umaskini, utoke katika njia za umalaya. Sana sana nikiita kitu umalaya, malaya huanga wajisikii.
Lakini nimekuja kukuambia kwamba hata hiyo malaya ambayo uko ndani si kutaka kwako, hiyo ulevi ambayo imekwamilia kwako is not your need. Hiyo umaskini ambayo imekuandama, unajaribu hiki kinashindikana, unajaribu hiki kinashindikana, si kutaka kwako, ni ile haujagundua njia. Njia ni Yesu. Mtafute Yesu, mtafute Yesu, atakutetea. Hakuna barabara ingine. Na uzuri mimi napenda mambo ya Mungu kabisa, sababu uzuri kifo haichagui tajiri wala maskini, lakini usipomkubali Mwenyezi Mungu utabaki pale pale, utashinda kulia, utashinda kunung'unika tu. Usipojiita kama mkutano, ujue utafanya namna gani, bado ile barabara utaibakia tu. Tafuta njia ya wokovu, tafuta Yesu, tafuta nafasi, tafuta nafasi yako ya kusoma Biblia. Soma Biblia, ongea na Mungu wako kila wakati. Tafuta nafasi ya kumtafuta Mungu. Kifo haichagui tajiri wala maskini, lakini kama bado uko na nafasi ya kuongea na Mungu wako, kutengeneza njia zako za kwenda huko juu, huko mbinguni, mtafute Yesu, tafuta Yesu. Ni nyakati za mwisho. Kuna mtu ameshinda kwa magonjwa tu, analia tu magonjwa, amelia machozi. Kuna mtu amejaribu, amejaribu hapa na pale, lakini mambo yamekuwa tu magumu. Nimekuja kukuambia hauwezi faulu bila Mungu. Unalia, unang'ang'ana, inafika mahali mpaka una give up katika njia za Mungu. Nimekuja kukuambia kwamba ni wewe mwenyewe. Mungu atakuacha ung'ang'ane huku na huku. Mungu atakuacha wewe mwenyewe upambane, lakini akishaona umefika mwisho, umejaribu mambo ya dunia imekushinda, anakuambia sasa, mtoto wangu njoo. Na unapoenda kwake Mungu hawezi kukuacha. My brother and sisters, najua si wote wanafurahia. Hata wewe ambao uko na mali, wengine marafiki wanakuja kwako kukuchunguza tu kuona umekaa namna gani. Wengine marafiki wanakuja kwako kukuchunguza maisha yako, kukuona umekaa namna gani. Lakini mtafute Yesu madamu anapatikana. Wewe ambaye uko kwenye ndoa, hiyo ndoa yako unaidharau saa hii, lakini hebu toka nje. Wale ambao wanakudanganya ukiwa ndani ya ndoa yako, hakika hautawaona. Nimekuja kuwahimiza tu, lengo langu ni kuwahimiza tu, tafuteni Yesu, tafuteni Mungu. Na mtu usijaribu kukubali mtu akulimit uhusiano wako na Mungu wako. Ni wewe mwenyewe unajua uhusiano wako na Mungu wako, upendo wako na Mungu wako, mnafikishana wapi? Njia ni Yesu. Na mimi sitaki niwadanganye. Utatembea ung'ang'ane, ung'ang'ane, udharau mambo ya Mungu. Na ukitaka kujua unagrow katika njia za wokovu, utajua namna gani. You will see when your things have started to change. Vitu zako zimeanza kubadilika. Ukijaribu hii iko sawa, ukijaribu kufuata hii barabara, ukiona unafuata barabara si sahihi, unasikia sauti ya Mungu inakwambia no, Musa, usifuate hiyo barabara, jiite kwa mkutano. My brother and sister, najua si wengi wanapenda mambo ya Mungu, si wengi wanapenda Injili, lakini one day, one time you will come to regret that. Only way ni mambo na Mungu. Sina mengi ya kuwachosha nayo, bali mkumbuke tu ni Amani TV, mula chake ana aibu. Nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wangu wa maisha yangu. Ukitaka kunipata katika YouTube, search MOSES K Aura. Moses Aura, utanifuatilia labda kwa mafundisho yangu kama wangu inakufurahisha, na jaribu kucomment, kushare na kulike, sababu mimi napenda ukishare Najua pia mimi na grow. Nikiona ukicomment, ukinikosoa penye labda nimeteleza, nitarekebisha. Hakuna mtu mkamilifu dunia hii. Hakuna mtu aliye mkamilifu kwa Mwenyezi Mungu. That's why Biblia inatuambia kwamba tujifunze kuomba msamaha kila wakati na kutubu dhambi zetu. Tujifunze kutubu dhambi zetu wewe. Nani? Jifunze kutubu dhambi zako kila wakati, kila dakika na kila saa. Unasikia? Jifunze kutubu dhambi zako kila saa, kila dakika na kila wakati. Mungu hakuna tu, Mungu unajua, wacha nikuibie siri kitu kingine hapa. Unajua Mungu ananga maskini na tajiri. Ati Mungu ananga ati kiwete, ati kipofu, ati kiziwi. Ati huyu ni mlevi sasa Mungu, mtu anasema Mungu anasema ni mtu wa mlevi peke yake. No. Ati wewe ni kiwete, Mungu anasema ati mtu wa kiwete na ameacha tajiri. Mungu ni wa kila mtu. Once Mungu anangojea tu wakati wako wewe mwenyewe kumwambia imekuja kwako. Na wakati ambaye umeomba Mungu kitu amekubariki. My brother, my sister. Sisi ni watu wa kusahau. Usisahau Mwenyezi Mungu. Saidia mtoto yatima pale. Saidia mama wajane. Saidia kipofu, saidia kiwete. Kumbuka kupeleka tithe yako kwa kanisani. Kumbuka kupeleka fungu la kumi. Na Mungu atakubariki. Sadaka yako ndiye inakulindia maisha yako. Wakati ambapo unapata shida, magonjwa yamekuandama, tumbo inakuuma, meno inakuuma, majini yanakusumbua, ambia Mungu, nikumbuke tu kwa ile sadaka yangu ambayo nilipeleka pale kanisani. Mungu nikumbuke kwa ile nguo yangu ambayo nilijinyima nikapatia mtoto yatima. Mungu nikumbuke kwa tithe yangu. Hakika Mungu atakupa. Sadaka zako ndio zimebeba maisha yako. Unapatanga ile kitu ya kuclaim kwa Mwenyezi Mungu. Hakika Mungu nikumbuke. Kumbuka lile gari langu nilijitoa nikasaidia wale watu hawakuwa na gari ya kubeba maiti kupeleka. Ambia Mungu chochote ambacho ulimfanyia. Sadaka yako imebeba maisha yako. Na hiyo sadaka unapotoa pale kanisani, umbuliranga ta iwinjaga maber. Iwinjaga maber kabisa. Samigolo sadaka mahali no ikanisa cha. Unasikia? Hiyo ni kitu ambayo unaweka kile ambacho utaclaim kwa Mwenyezi Mungu. Kwambia Mungu, remember me kwa kile kazi ambayo nilifanya pale kanisani. Na pia kuchukua nafasi kufanya kazi ya Mungu is another blessing. Mungu atakutendea, Mungu atakulinda na Mungu ataweza kukubariki. Asanteni sana kwa nao nitazama wale ambao wangu wananifuatilia na kunisikiliza mpaka mwisho. Mungu awabariki, Mungu awabariki na Mungu azidi kuwainua. Kwa majina ni MK Aura, nimeokoka na mpenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Wale ambao nilikuwa nao katika njia za ulevi, umalaya, ukora, nimewambia Yesu ni Bwana. Unapomkubali Yesu atakuja kubadilisha maisha yako. Najua kuna wale wengine wanatamani kutoka ndani, lakini mambo yamekuwa magumu. Kuna mwingine anatamani kutoka katika njia za ulevi, lakini mambo yamekuwa magumu. Oh my God. Sometimes it's so painful. Sometimes it's so hard. God is watching. Anza kumtafuta Mungu polepole. Anza kumkubali Yesu. Anza kukubali wokovu. Mungu hawezi kukuacha. Asanteni sana. Na mimi wale ambao nilikuwa nao katika ndani za ulevi, malaya, mimi nazidi kuwaombea. Yule ambaye Mungu atachagua kusikiliza ombi lake, nitashukuru na nitasema ni asante. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nitafurahia ukicomment na ukilike na ukishare. Nitajua ya kwamba yale mambo ambayo nafundisha yanasaidia mtu. Na yule ambaye amekwamilia pale kitandani na kuombea Mungu akutoe. Yule ambaye ulevi umemwandama, I'm still praying for you. Na Mungu ataweza kukudeliver. Na ukitaka usaidizi wowote, ukitaka kunisupport,